Sababu wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Nani kama wewe? Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa kinywa chako, dakika moja, dakika mbili.
Bwana
Isakabaya.
peke yako Baba yetu.
Yeshekiriboyaba.
Acha tuseme wewe ni Baba. Majina yote mazuri ni yako. Majina yote mazuri ni yako Mfalme.
Jesus.
Wewe ni yote katika yote.
Sifu dakika moja tena, msifu, mwambie maneno ya sifa.
Bwana.
Yeshaka. Yehova Nisi, El Shaddai, Lord of Lords, King of Kings. You are worthy to be worshipped, Lord. We worship you, Jehovah. We worship you, Father. Tunakuabudu wewe Bwana siku yetu ya kwanza. Yerebo shakabaya. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele na shangwe. Manda baba seko boyaba. Ongeza vigelegele na makofi. Mpe sifa, mpe makofi. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi, ongeza vigelegele. Robo seke, robo bobo. Haleluya. Mungu tunakushukuru. Mungu tunasema asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako katikati yetu. Asante kwa ajili ya siku yetu ya kwanza, asante kwa kutukusanya mahali hapa. Asante kwa msimu mpya ambao Bwana tunaendelea kutembea nao. Tunaomba siku yetu ya kwanza Bwana ukajifunue tena kwa namna ya pekee. Kuna watu wametajirika kipindi cha corona, wapo wengi. Kwa sababu fikra zao zilibadilika na msimu. Kama ulikuwa unapewa pesa bure, sasa hivi wale waliokuwa wanakupa na wao wana wasiwasi, kwa hiyo hawatoi, hawajui. Kwa hiyo mzee, jiandae kutafuta shamba. Narudia, jiandae kutafuta shamba. Kama ulikuwa unakula kwa watu bure, bajeti sasa hivi watu wamezisqueeze. Wakati wa kutoka kwa mama na baba umefika, nenda shambani. Amina zitapatikana, mimi sina shida, amina zisipatikane, lakini lazima fikra za watu zibadilike. Usipopiga hatua na Mungu atatulia pale pale. Usiogope, endelea kumlaumu bibi yako, endelea kumlaumu baba, lakini tuko kwenye msimu mpya. Kikubwa ambacho tunatakiwa tumuombe Mungu, Baba amesemaje pale? Lakini mambo haya yamefichwa machoni pa. Tumwambie Mungu, ninaomba unifunulie mambo ambayo natakiwa niishi kwenye msimu mpya. Ninaomba ufungue macho yangu. Ninajua niko kwenye majira mapya. Fikra za zamani ninazikataa. Fikra za zamani za kuombaomba ninazikataa. Fikra za kulalamika ninaomba unisamehe. Ni majira mapya. Divai mpya lazima iwekwe kwenye viriba vipya. Viriba vyangu ni vya zamani, ninakataa viriba vya zamani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba unisamehe. Nipo kwenye msimu mpya, ninaendelea kulalamika. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Imba, wanijua, wanijua, wanijua vema Bwana, Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 36 hadi wa 39. Wale wenye Biblia hebu nyanyueni juu nizione kwanza. Wenye Biblia Fire Conference wale mafundisho. Amen. Naomba ushushe. Nimefika hapo Luka sura ya 5. Naomba tufungue kwa pamoja Luka sura ya 5 mstari wa 36 hadi wa 39. Tawasubiri mpaka mfike. Mingine sio lazima kufungua, ila huu lazima mfungue wote. Ambao wana Biblia naomba wanyanyue mikono yao juu hivi. Bahati mbaya umesahau leo hujaja nayo. Shusha. Naomba ujitahidi kabla fire haijaisha uwe na Biblia. Amen. Ziko zinauzwa hapo nyuma pale, kuna duka la vitabu viko pale, kuna pale. Jitahidi uwe na Biblia. Unaweza ukauza simu yako ya smartphone ukaenda ukanunua Biblia. Sema amen. Huo ni ushauri ambao ni wa muhimu kuliko ushauri wote ambao umewahi kupewa. Uza simu, nunua Biblia. Amen. Waliopata twende 1 2 3. Akawaambia, aha. Naomba tuanze tena. Soma kama vile uko mwenyewe, sawa? 1 2 3 twende. Akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Rudia mstari wa 38. Rudia tena mara ya mwisho, mstari wa 39. Hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Hilo ndilo neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu unaitwa Fire Conference ambao tunaanza nao leo tarehe 20, tutaenda nao siku 10 mpaka tarehe 29. Na ni mkutano ambao inafanyika sehemu tatu kwa wakati mmoja. Kuna mkutano sasa hivi unaendelea Kigamboni, Fire Conference Kigamboni, kuna Fire Conference inaendelea Kibaha na mahali hapa. Kwa hiyo kama una ndugu zako wako kwenye hiyo maeneo, ni vizuri ukiwatangazia na kuwajulisha kwamba kuna mikutano hiyo inaendelea. Na mkutano wa mwaka huu tunao wahubiri watatu na wengine ambao watasaidia wakati wengine wanapumzika, kwa sababu hawawezi kuhubiri siku 10 zote. Tuna mwalimu Epimac, tuna mwalimu Mike Wabomba kutoka Uganda na Joseph Urio, ndio ambao wamebeba mkutano huu. Kwa hiyo wengine watasaidia pale na pale, lakini hawa ndio waliobeba mkutano wetu. Na mkutano huu umebeba kitu kikubwa mno ambacho kwa dakika chache hapa nitakwenda kukifunua kidogo, na kitaweka mzigo mkubwa ndani yako kuanzia leo na hizi siku 10 ambazo ziko mbele yetu. Kuna ujumbe wa Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa ajili ya kila Mkristo. Akimisi hichi kitu kitakuja kumsumbua kwa muda mrefu, kwa sababu ni kitu cha msingi. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini wakati Mungu amenipa nafasi hii ya kutoa utangulizi huu siku ya leo.
Kichwa cha habari cha Fire Conference inasema viriba, divai mpya katika viriba vipya. Kwa hiyo andika tu hivyo, divai mpya katika viriba vipya. Inaweza ikawa hujaisikia huu mstari, ni mstari mgumu ambao umeficha siri kubwa ambayo kwa dakika hizi ambazo nazo nitajaribu kuelezea, alafu tutaingia kwenye maombi hapo. Utaona kitu Mungu ambacho ataweka ndani yako siku ya leo. Sema amen. Sema amen. Divai mpya katika kiriba kipya. Mstari tulioisoma nitarudia, inasema Yesu akawaambia mithali, hakuna mtu akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Jamani, kweli uongo? Kwamba uweze ukachukua kiraka ukachukua kiraka cha vazi jipya ukashonea vazi kuukuu. Anasema hakuna fanya hivyo. Kama akiamua kufanya hivyo, amelikata lile jipya na kile kiraka cha vazi jipya hakitalingana na lile vazi kuukuu, si ndio jamani? Kwa hiyo hata akiamua kwenda kinyume, akikata hivyo havitalingana. Ukiangalia utaona utofauti. Akasema tena, wala hakuna mtu atiaye divai mpya kwenye viriba vikuukuu. Kama akiamua akatia divai mpya kwenye viriba vikuukuu, kile kiriba kilichotiwa divai mpya kitapasuka, divai itamwagika na viriba vitaharibika. Ndio tukasoma mstari wa 38 ambao nimewambia mrudie mara tatu. Akasema lakini divai mpya sharti itiwe katika viriba vipya. Sharti, sema sharti. Sema sharti. Maana yake nini? Lazima. Sasa naomba unisikilize. Hii mithali Yesu aliitoa baada ya wanafunzi wake kumfuata na kumuuliza swali. Ukirudi nyuma tu, ile tumesoma Luka sura ya 36, ukirudi nyuma kuanzia sura ya 33, yaliingia mabishano. Nao wakamwambia wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua na kadhalika, wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini akiwapo harusini pamoja nao? Lakini siku zinakuja, kuna msimu mwingine unakuja, watakapoondolewa bwana harusi ndipo watakapofunga. Ndio akawaambia mithali akisema, hakuna atiaye. Kwa hiyo alikuwa anawajibu kitu ambacho wao hawaelewi, kwamba wako kwenye msimu mpya. Wanang'ang'aniza wanafunzi wa Yesu wafunge wakati wako kwenye msimu ambao wako na Yesu, lakini ilikuwa waelewe. Kwa hiyo Yesu ndio akawaambia kuna siku zitakuja, bwana harusi atakuwa ameondoka, Yesu atakuwa ameondoka, watakuwa wameingia sasa kwenye msimu mwingine, itawabidi wafunge na kuomba. Lakini kwa sababu nipo, zamani walikuwa wanafunga, sasa hivi nipo, hawatafunga mpaka huu msimu upite, ndipo watafunga. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu mliopata nafasi ya kuja siku ya leo, Kama kanisa, kama taifa, as an individual, kama mtu mmoja mmoja, kama nchi, kama dunia, tupo kwenye msimu mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye kidogo nitasema dalili tatu tu ambazo zitakuonyesha kweli upo kwenye msimu mpya. Alafu baada hapo tutaingia kwenye maombi. Haleluya. Jiandae, kuna mambo yatafanyika ndani yako leo kwa namna ambavyo hujawahi kuona. Sema amen. Sema amen. Tupo kwenye msimu mpya. Kwenye mkesha hapa tulielezea kwa namna fulani. Mwaka 2020 dunia iliingia kwenye msimu ambao hatujawahi kuona. Tulipata ugonjwa wa nini? Corona. Mambo yalibadilika kushoto kulia. Mambo ya biashara, wafanyabiashara hali zilibadilika, na kuna watu wafanyabiashara mpaka sasa wamefunga maduka. Mambo mbalimbali ya kimahakama yamebadilika. Kesi zinasikilizwa sasa hivi online. Mambo yamebadilika shuleni, wanafunzi walianza kufundishwa kwa kutumia nini jamani? TV. Wahubiri tukaanza kuhubiri kwa kutumia Zoom. Mambo yamebadilika. Kuna watu sasa hivi atakuja kutuambia wabomba hapa kwao Uganda bado hali ni mbaya. Kuna msimu mpya ambao Mungu analiingiza kanisa, ambao anataka viriba vipya ili aweke divai mpya. Kuna watu bado hawajaelewa. Kama Mungu hajakusemesha mwaka huu kuanzia mwezi wa 4, wa 5 mpaka wa 7, kama hajakusemesha sijui, ila kuna mabadiliko makubwa yametokea kwenye maisha yetu. Uongo kweli? Mabadiliko makubwa sana. Kuna watu wamelala njaa hichi kipindi. Kuna watumishi wale ambao ni full time ministers, sijui kama mlikuwa mnawakumbuka au walikuwa wanawahubiria afu mnasahau, ambao walikuwa wanaishi kwa sababu ya sapoti ya mikutano na nini, hali haikuwa yenyewe. Kama Mungu hajawasemesha, kama Mungu hajawasemesha, ndio maana akatuandalia fire conference hii. Haleluya! Mimi nakuhakikishia, ninajua kuna jambo Mungu anataka aseme na kanisa kwenye hizi siku 10, na mimi najua 100%. Na kama utakuwa mwaminifu kuhudhuria mahali hapa siku 10, maisha yako yatabaki kama yalivyo kabisa. Nina uhakika 100% hayatabaki kama yalivyo. Kama taifa tuko kwenye msimu tofauti. Kama fikra hazitakubali kubadilika, utaishia kunung'unika na kulia. Na tatizo sio Tanzania tu, dunia nzima. Sasa kama nchi pia tumeingia kwenye msimu mpya wa uongozi, si ndio? Tuko kwenye msimu mpya wa uongozi. Kuna rais ameapishwa juzi juzi, wiki moja iliyopita, na akatangaza sera za miaka 5. Kwa hiyo ni msimu mpya kwenye ulimwengu wa roho, tupende tusipende, ni msimu mpya. Fikra. Sasa nitaongea baadaye hapa dalili tatu ya kuonyesha kwamba uko kwenye msimu mpya. Alafu tutaomba. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna divai mpya Mungu anataka kuiachia kwenye fire conference hii. Lakini sharti hiyo divai iwekwe kwenye viriba vipya. Kama utataka kuweka divai mpya kwenye viriba vya zamani, haitaweza, itapasuka. Tumsifu Yesu Kristo. Msimu mpya wowote Msimu mpya wowote unahitaji fikra mpya. Msimu mpya wowote, kama kuna msimu wowote ambao Mungu atauleta kwenye maisha, lazima utahitaji mawazo mapya ili uweze kuishi, na mawazo mapya hayo ili lazima yawekwe kwenye fikra mpya. Yesu anawaambia kitu kigumu sana. Divai mpya sharti itiwe katika viriba vipya. Ndugu zangu, kama kuna shida kubwa ni kuishi msimu mpya kwa fikra za zamani, utalalamika tu. Wana wa Israeli walipata shida sana kukubaliana na msimu mpya. Waligoma, walitaka waishi maisha ya msimu mpya kwenye maisha, kwenye fikra za zamani. Wakahangaika njiani miaka 40, safari ya siku 3, sio kitu kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni zaidi ya kuombewa upone. Sema amen. Sema amen. Kama utamisi unaishi msimu mpya na fikra za zamani, tutapata shida. Na hichi kiliwapa shida sana wana wa Israeli. Wanakwenda wanakosa maji, wanaanza kulalamika. Wanakosa chakula, wanaanza kunung'unika. Wanamwambia Musa, turudishe. Turudishe wapi? Kwenye utumwa. Wamegoma kufanyeje? Kubadilika. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ndio utaona walikuwa wanakula chakula cha bure, ikafika majira, sijui kile kituo kinaitwaje, walipofika pale vyakula vikagoma, wakaambiwa sasa ni kulima, wakakataa. Kwa nini? Wamezoea nini? Bure. Mimi nakwambia kama kuna shida ni kukataa mabadiliko. Najua kabisa sio kitu kirahisi, lakini tutakwenda kumwomba Mungu leo. Haleluya. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi mengi sana. Tutakwenda kumwomba Mungu. Kama tutamisi, na mimi namshukuru Mungu kwamba fire imefanyika mwezi mmoja, tutamaliza mwezi mmoja kabla ya kumaliza mwaka. Ninachoamini tutaingia mwezi wa 12 na mawazo mapya na fikra mpya. 2021 tutaingia na mawazo mapya kwa sababu tutakuwa tumeshaelewa. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Kuna divai mpya Mungu anataka aiweke, lakini hataki viriba vya zamani. Luka sura ya 19. Mmeshaanza kunielewa kidogo jamani? Tunaenda pamoja eh? Luka, na tutaomba maombi hapa ya kufungua, ya kufunguliwa, ya kuvunja mapepo, lakini yote yanahusu fikra. Haleluya. Kuna somo nadhani kama sio Jumanne, Jumatano la kuvunja fikra hasi. Luka sura ya ngapi? Mstari wa sijawaambia 41 mpaka 44. Tumishi, unaweza kusoma. Luka sura ya 19 mstari wa 41 hadi 44.
Amen.
Amen.
Amen, nasoma. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Alipofika karibu, akasema, laiti ungalijua
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Kwa sababu maneno mazito sana.
Naomba urudie, kuna mtu akusikia. Hebu sikiliza vizuri uelewe, ukimisi majira, ukikosea kuelewa nini kinatokea. Rudia tena.
Alipofika karibu, aliuona mji,
Yaani alikuwa anatembea, sijui anatokea wapi huko nyuma, alikuwa anatokea sijui wapi, akaenda akakutana na mji, watu wanaendelea na maisha, maisha yanaendelea kama kawaida, wanaendelea na biashara, wanaendelea na huduma, wanaendelea na mahubiri, wanaendelea na utumishi, wengine wanaendelea na kilimo, harusi zinaendelea kufungwa, mambo yanaendelea. Akauona mji kwamba akasemaje?
akaulilia
Akaanza kulia. Fikiria, Yesu anaona mji, ana machozi anaanza kutoka. Si kwamba wametenda dhambi, si kwamba wako kwenye zinaa, wako kwenye uzinzi, wako kwenye anasa. Analilia nini?
akisema, laiti ungalijua
Akasema, laiti ngalijua
hata wewe katika siku hii
hata wewe katika siku hii
yapasayo amani, yapasayo amani,
yapasayo amani. Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani,
lakini sasa yamefichwa machoni pako.
lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti ungejua ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye msimu huu, laiti ungelijua tatizo yamefichwa machoni pako. Endelea.
Kwa kuwa siku zitakuja
Kwa kuwa siku zinakuja.
adui zako watakapokujengea boma,
Sasa kwa sababu hujajua kwamba uko kwenye msimu mwingine, maadui watakuwahi.
watakujengea boma
Watakujengea ngoma.
likuzunguke pande zote,
Wakati huo unaendelea na maisha, wakati huo unaendelea wala hujui.
watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako,
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yake.
wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Sikia. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Ungetambua majira ya kujiliwa kwako, haya mambo yasingekukuta. Tunatamani Mungu atusaidie tuweze kuelewa majira tuliyopo. Mtumishi wa Mungu ulioko hapa, ni gharama kubwa kutokujua msimu ulioko, ni gharama. Na kwa sababu usipojua utaendelea kuishi kama zamani. Na amesema divai mpya, mawazo mapya lazima yawekwe kwenye fikra mpya. Mawazo mapya hayawezi kupokelewa na fikra za zamani. Haiwezi kupokea, itapasuka. Kupasuka nini? Utaanza kulalamika, utaanza kulia, utaanza kuhuzunika, utaanza kukimbia. Alikuwa ananiambia Wabomba kule Uganda wameacha watoto, kuna wababa wamekimbia, wameacha watoto. Msimu upi? Na kama kuna watu walikuwa wanafuatilia masomo kwenye mitandao yangu, walikuwa wanatuma mwaka jana mwezi wa 8, mwezi wa 9, masomo ya fikra. Nikaongelea nidhamu ya kuweka akiba mwaka jana, ukiangalia utaona mwezi wa 8, wa 9, wa 10. Sasa fikra za zamani, na mimi nawaambia Kiingereza inaitwa fikra, zinaitwa mindset. Mindset. Mimi ni mwalimu, nafundisha construction mwaka wa pili chuo, construction. Construction kuna kitu kinaitwa concrete ambayo inaitwa ni zege Kiswahili. Sasa ukichanganya simenti, kokoto na mchanga na maji, kabla haijaganda, ile process ya kuganda inaitwa setting, setting of concrete. Kwa hiyo ikishaganda ndio inaitwa zege, ndio concrete imeset. Sasa fikra zinaitwa mindset, fikra zilizoganda zinaweza zikaganda chanya, zinaweza zikaganda hasi. Zikiganda hasi linakuwa ni concrete. Hii ni concrete, si ndio? Kubomoa hii sio mchezo. Kubomoa fikra zilizoganda hasi ni kazi kubwa sana, sio kazi ndogo. Unaweza ukaokoka, ila fikra kama hazijabadilika ni kazi sana Mungu kuweka idea mpya ndani yako. Divai mpya haiwezi kukaa kwenye kiriba cha zamani, haiwezi.
Itakuja inagonga. Mungu akikuletea wazo jipya, kwa sababu wewe umezoea maisha ya kupewa. Wewe umezoea kuamka asubuhi unakuta mkate na nini? Walikuwa wanapewa na nini pale wana wa Israeli? Nini zile zinaitwa? Mana. Unaamka asubuhi unakuta mana asubuhi. Unakula, unalala, Bwana asifiwe, amen, tumsifu Yesu Kristo. Asubuhi tena unakuta mana, alafu unakuja unakuta hazipo. Lazima utaanza kumlalamikia Musa. Na nisijasema hapa, ila sifa za fikra za zamani ni kama tatu hivi: kulalamika, kunung'unika na kukata tamaa haraka. Zinamlaumu mama, ikimalizisha kumlaumu mama zinamlaumu babu, zikishamaliza kumlaumu babu zinalaumu baba yake kumsomesha, zikishamlaumu baba yake zinalaumu serikali, zikimaliza serikali zinalaumu watumishi, zikiona wote wasikilizi zinarudi Misri. Na nisiwadanganye, hakuna kitu rahisi duniani kama kulalamika. Uhitaji pesa, uhitaji kufunga na kuomba. Kulalamika ni rahisi tu, kwamba hili tatizo langu limesababishwa na mtu fulani, alafu ona tulie, hana magumu wote. Huhitaji kwanza kureason, si uende chuo kumlalamikia mtu kwamba hili tatizo nalopitia limesababishwa na baba yangu akunisomesha. Wewe tulia, lala, wala usijali. Na Mungu atakufikisha mahali, achana na Mungu anawafikisha wana wa Israeli mahali ambapo lazima watamtegemea Mungu. Mbele kuna bahari, nyuma jeshi. Jamaa amekasirika, mtoto wake ameuliwa na vitu vyao wamekufa wote, wanakuja spidi, wanakufuata. Ukicheki nyuma hivi, jeshi linakuja, Farao aliyokutesa miaka na miaka. Ukicheki mbele, bahari. Jambo sio kulia. Ukienda kumlaumu Musa, Musa hajamleta Farao. Musa hajaleta bahari. Ndio maana Musa alipoenda kwa Yesu, kwa Mungu, Mungu alimwambia, mbona unanililia mimi? Waambie hawa, samahani kutumia hilo jina, vichwa ngumu, wasonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Waende mbele wapi? Kwenye bahari. Tutaomba hapa muda si mrefu. Kuna watu wamekata tamaa, wanatakiwa wasonge mbele baada ya kongamano hili, baada ya fire conference. Haijalishi mambo yanaonekana yamekufa, haijalishi duka umefunga, haijalishi mambo yanaonekana hayaendi, tutasonga mbele. Wangapi wako tayari kwenda mbele? Tutaenda mbele kwa jina la Yesu. Tutaenda mbele. Ngoja nikupe dalili tatu za kwamba kukuonyesha kwamba uko msimu mpya, alafu tuingie kwenye kuomba. Naomba huyu aje. Dalili tatu za kwamba upo kwenye msimu mpya. Utakubaliana na mimi. Dalili ya kwanza ni upweke. Andika upweke. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 mstari wa 17 na 18. Danieli sura ya 9 mstari wa 10. Yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazisha uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa. Palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. Mstari wa 18. Ee Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fungua macho yako ukatazame ukiwa wetu. Sema ukiwa wetu. Ukatazame nini? Ukiwa wetu, na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Kati ya dalili ambayo itakuonyesha upo kwenye msimu mpya ni ukiwa. Unasikia kama Kiingereza no, ni formless. Ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Ukiwa, Kiingereza anasema formless. Kuna kitu unakisikia ndani, huwezi kumwambia hata mtu. Unasikia mahangaiko ndani, Kaukiwa fulani, yani unasikia formless, unaona kuna mambo unasikia kama unasikia ukiwa, unasikia ile hali unapo, kwa mfano mtu wa ndugu yako karibu anataka kufa, si unasikia hali fulani, si ndio? Kuna hali unaisikia kama unasema, yani nilikuwa nasikia kitu fulani, kuna mahangaiko unayasikia ndani, kuna mahangaiko fulani unayasikia ndani, si ndio? Mnanielewa jamani? Watanzania wengi wako kwenye hiyo hali. Ukiwauliza kuna nini wanaweza wasikuambie, lakini ndani wanasikia ukiwa. Si kama kuna mtu ananielewa, si kama kuna mtu anapita hiyo hali anasikia kitu fulani. Yeah. Kuna kitu unakisikia, huwezi hata kumwambia mtu. Hizo ni dalili za msimu mpya. Akifa, kama kuna ndugu yako wa karibu anakufa, baba yako, mama yako, mume wako, mke wako au mtoto wako wa karibu, utaisikia hiyo hali. Tatizo huwa hatuwezi kutafsiri. Wewe unakumbuka wakati mtu wako wa karibu anakufa, kuna hali ulisikia wiki moja kabla, ukazania unaumwa, ukaenda ukalala, ukaamka, lakini ile hali ipo. Unahangaika, unamwambia mtumishi, naomba uniombee, unahangaika huko, lakini kuna ukiwa unausikia. Ujue kwamba Mungu anataka kukuambia unakaribia kuingia kwenye msimu mpya, jiandae, omba. Unampoteza baba, unampoteza mama, unakaribia kuingia kwenye msimu mpya, unafukuzwa kazi, unakaribia kuingia kwenye msimu mpya, biashara yako inatakiwa ibadilike, lakini kwa sababu hatuelewi lugha za Mungu tunabaki hivyo, jambo linatokea, maisha yanaendelea. Na tatizo ni hivi, wanyama wanajua, wanyama, ndege, wanyama. Mnakumbuka kipindi yalitokea hurricane ile nini, hurricane si nini, ilitokea yale mafuriko kule Marekani, wanyama walihama siku tatu kabla, wanadamu ndio wakakutwa wako bichi, wakasomba. Mwanadamu na mnyama, nani ana hisia nzuri? Mwanadamu sina nazo, si ndio? Ila huu ubize umetufanya hatusikii. Kuna hali sasa hivi za ukiwa mioyoni mwa watu, ameokoka hajaokoka, kuna kitu nasikia ndani, kuna kitu nasikia, kuna ukiwa unausikia, hauelewi ni nini kinaendelea. Ni kitu kipi? Ni msimu mpya. Mungu anakuambia jiandae, omba, badilisha fikra. Nataka niachie divai mpya, lakini kwenye viriba vipya. Viriba vya zamani haviwezi kupokea. Viriba vya zamani haviwezi kupokea divai mpya. Badilisha msimamo wako ili uingie kwenye msimu mpya. Badilisha namna unavyowaza ili uingie kwenye msimu mpya. Bado hujui, wewe utaishia kulalamika. Msimu utapita, utaishia kulalamika. Tatizo hautarudi. Jambo la pili ambalo litakuonyesha kwamba uko kwenye msimu mpya na hauna cha kubisha. Ninajua wote hapa mnapita. Kama upiti hujijui tu. Lakini kama dunia, kama taifa tunapita. Jesus, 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 Jesus. Mathayo sura 26 mstari wa 36 hadi 46. Mathayo sura 26 mstari wa 36 hadi wa 46. Sasa hayo mambo mawili ya mwisho yako hapa yote. Mathayo, kama umefika naomba unisomee. Mathayo 26 36 46. Hii huwezi sahau. 26 36 46.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani.
Aha.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambiaje? Ketini hapa. Niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale
Endelea. Akachukua.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Aha.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Nisikilize kwanza. Mnasikia? Yesu anakaribia kuingia kwenye msimu mpya. Wote tunajua Katoliki, kama ni Mkatoliki. Alikuwa anaingia kwenye msimu gani? Wa mateso. Anaingia kwenye msimu wa mateso. Akashindwa kutulia pale alipokuwa amekaa. Kuna mambo mawili alikuwa anasikia ndani yake.
Huzuni na kusononeka. Anasikia huzuni, anasikia hali ya kusononeka kwa ule msimu anayeingia. Anasikia huzuni, huwezi ielezea. Kusononeka huwezi kumwelezea mtu. Ikabidi amkamate Petro na nani? Na Yohana. Akakamata Petro na wana wawili wa Zebedayo. Kwa walikuwa ngapi? Watatu. Akawachukua akaenda nao kwenye bustani ya Getsemani. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ya kwanza upweke, ya pili huzuni. Kama unabisha, waangalie Watanzania. Kuna Watanzania wengi wapo kwenye huzuni sasa hivi. Uongo kweli? Kweli. Ukiwauliza shida nini? Wanaweza kukuambia, lakini tatizo linaweza kuwa hiyo. Hawaelewi. Wana huzuni. Kuna kipindi, kuna siku fulani hapa nikawa namwambia mke wangu, ninaona kama tupo kwenye msiba kama taifa. Ni kama kuna huzuni fulani inapita. Au nyinyi mjaona? Kuna kitu umekiona fulani? Kuna huzuni iko ndani ya mioyo ya watu. Na wasipopata kuelewa ni hatari. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya fire hii. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Yesu akasikia huzuni, akasikia akasononeka. Hebu endelea, akafanyaje?
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akawaambia, sikia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Anasikia huzuni mpaka Yesu mwana wa Mungu anasikia huzuni mpaka anataka kufanyeje? Anasema anataka kama kufa hivi. Huzuni ninayosikia ndani siwezi kumwambia mtu. Hebu endelea, akafanyeje?
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hichi, huu msimu huu ninakwenda kupita upite mbali.
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi,
Akafadhali akasema, si kama nitakavyo mimi, kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe.
Endelea.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akawajia wale akakuta wamelala.
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami
Akamwambia Petro, je, hamjaweza kuomba na mimi jamani hata saa moja?
hata saa moja?
Tumsifu Yesu Kristo. Tunataka kuingia kwenye maombi hapa. Kama kuna mtu ataendelea kulala, mwache alale. Ni kwa ajili yako. Msimu mpya zinahitaji mawazo mapya. Mawazo mapya yanahitaji fikra mpya ili uweze kuishi. Kama utaomba, kama wewe hauna huo mzigo, tulia. Kuna watu ninavyoongea hivi tayari ameshaelewa. Yesu mwana wa Mungu akawa na mzigo, huzuni mpaka anataka kufa. Akaenda akalala kifudifudi, akaanza kuomba ili asiingie kwenye huo msimu. Akaomba, akawatafuta watu wamsaidie kuomba naye, wamelala, hawaelewi kinachoendelea. Ndio maana alipoenda akamkuta mji wa Yerusalemu, akaulilia, akasema, laiti ungelijua ya kupasayo amani, lakini amefichwa machoni penu. Siku zinakuja watakapowajengea boma wakati mmelala, ndipo watakapoangusha wewe na watoto wako, kwa sababu haukujua siku ya kujiliwa kwako, haukujua majira ya kujiliwa kwako. Ndugu zangu, tupo kwenye majira mapya, tupo kwenye msimu mpya. Lazima fikra zetu zibadilike kama tunataka kuishi kwenye msimu, lazima zibadilike.
Usipobadilika ni miguu yako. Tunamshukuru Mungu sisi aliyotupa nafasi ya maandalio wanao baadhi tuliweza kuandaa fire. Mungu ametusemesha kuhusu hili jambo. Usipokuja wewe, shauri lako. Ila ninachojua alichokisema Mungu tutakiachilia mahali hapa, na tumewaambia wahubiri, kuna kitu Mungu anasema na kanisa, kuna kitu Mungu anasema na taifa. Wale watakaye kuja hamwezi kubaki kama mlivyo, haiwezekani. Hautabaki kama mlivyo. Usipoelewa hiyo ni habari nyingine. Lakini tupo kwenye msimu mpya. Kuna watu hapa ndani mwao wanasikia huzuni. Hata hivi ninapoongea wanasikia kusononeka, wanasikia upweke. Umegusa hili, umefanya hili, lakini ile huzuni bado ipo. Kuna kitu Mungu anataka afanye hapa sasa. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Tunataka tuingie kwenye maombi. Ukijisikia utapiga magoti, ukisikia kama Yesu kulala kifudifudi, lakini tunataka uombe kwa kugumia, uombe kile kitu cha ndani, uachilie kitu. Kama unasikia kunena utanena, ukisikia kulia utalia, lakini kuna kitu tunataka tukiachilie siku yetu ya kwanza. Kama unaweza kuomba msamaha kwa sababu umelalamika, kwa sababu umelia, kwa sababu umetaka kurudi Misri, utamwambia Mungu, ninaomba unisamehe, nilikuwa sijui majira kwamba haya ni majira ya kujiliwa kwangu. Baba, ninaomba unisamehe, nimemiss msimu mpya, nimemisi kujua kile ambacho ulikuwa unasema nami. Divai mpya imeshindwa kuingia kwenye fikra zangu za zamani. Wana wa Israeli iliwapa shida. Hebu anza kumimina moyo wako mbele za Bwana sasa, kila mmoja. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Nimekupa baadhi ya mistari kukuonyesha msimu ambao tupo. Ukimisi hii itakuwa kazi. Hebu mimina moyo wako, mwambie Bwana unanijua. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.